Jua linapochomoza juu ya miteremko mikubwa ya mlima Kilimanjaro, wingu jeusi linatanda juu ya maelfu ya wapagazi wanaokiita kilele cha uhuru chenye hadithi ya kuvutia kuwa ndiyo mahali pao pa kazi. Edison Mpemba, mtu muhimu sana katika maisha ya wafanyakazi hawa, ametoa wito wa kufafanua, akivutia mwelekeo wa kufadhaisha mmomonyoko wa kasi wa nafasi za kazi kwa wapagazi kwenye mlima mrefu barani Afrika.
Kilio changu kikubwa kama mwenyekiti wa uongozi wa Wapagazi ni kwamba KPAP inaelekeza kuwa kampuni fulani ndio ipewe wageni. Kwa hiyo inaathiri moja kwa moja upatikanaji wa kazi katika our porters. Porters anajiandaa kwenda kufanya kazi, anajikuta anaambiwa kampuni ile kazi imekatwa kwa sababu wao sio wanachama wa KPAP.
Mbele ya mkutano na waandishi wa habari uliofanyika Moshi, Kilimanjaro, kaskazini mwa Tanzania, sauti ya Mpemba iliangazia mzozo huo unaozidi kukua, ikifichua hali ya kuongezeka kwa ukosefu wa ajira na kutoridhika miongoni mwa wapagazi waliowahi kustawi katika uchumi wa utalii wa Kilimanjaro.
Kama serikali haitasimama kwa kuangalia kwa jicho la pili, ina maana watatoa na maelekezo mengine, watatutoa katika mila zetu na desturi. Kama umeweza kuingilia kazi ya serikali kusema kwamba kama wewe sio mwanachama wa KPAP huwezi kupewa kazi au huwezi kufanya shughuli hizi za mlima Kilimanjaro, basi wataweza kuja na maelekezo mengine mapya. Kwa hiyo naiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano chini ya Mheshimiwa Mama Suluhu Samia Hassan na waziri wetu wa Maliasili na Utalii naye pia ni mama, aangalie kwa kina kwenye hii taasisi.
Ushawishi wa KPAP umesababisha mabadiliko makubwa katika soko la utalii, huku mawakala wa utalii wa kigeni sasa wakitangaza kampuni zao za utalii zilizounganishwa na baadhi ya kampuni za utalii za Tanzania. Kutokana na hali hiyo, waendeshaji wa utalii wazao wanategemea sana mawakala hao kuvutia watalii, biashara zao zimedorora.
Pili, tumeona kwamba kuna changamoto kubwa ambayo inatupata. Kuna makampuni ya nje ambayo yako hayajasajiliwa nchini yanakuwa yanafanya biashara hii ya utalii kinyume cha sheria, na tunaona kwamba kuna taasisi ambazo zimefika mahali zinaingilia biashara ya utalii na kutupa changamoto sana kubwa sisi wamiliki wadogo wa biashara hizi za utalii katika mkoa wetu wa Kilimanjaro katika kupandisha wageni mlimani. Kwa hiyo tuko tunaomba serikali iweze kufuatilia kwa umakini hizi kampuni ambazo haziko nchini kisheria ambazo zinafanya biashara ya utalii, na ikiwezekana hata wafutiwe usajili ili wasiweze kufanya biashara hizi ambazo wanatuletea changamoto sana sisi watu wa biashara wadogo wadogo wa biashara za utalii hapa nchini.
Kampuni za watalii za wazawa zinatajwa kupoteza sehemu ya soko kutokana na kampeni ya KPAP ya kupaka rangi baadhi ya kampuni za Tanzania, ikidaiwa kujificha kwenye mgongo wa soko la utalii la dunia linalopigia chapuo utalii endelevu.
Uathiri wa kwetu katika kama kampuni za tours imekuwa ni mkubwa sana, kwa sababu imefika mahali hata ukiwa unatafuta agent au mgeni mara nyingi wanakuulizia hii taasisi ya KPAP. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kubwa sana. Inaonekana kwamba hii kampuni ya taasisi ya KPAP imejitanua, ina wigo mkubwa sana, na tunaona kwamba wao walikuja hapa kwa lengo la kusimamia wapagazi, lakini wamekuwa wanaingilia biashara ya utalii tofauti na kitu ambacho kimewaleta nchini ambacho wanatakiwa kukifanya.
Katibu mtendaji wa Umoja wa Vyama vya Wapagazi Tanzania, Doshie Moleli, anasema jukumu la KPAP awali lilikuwa kulinda haki za wapagazi, lakini inaonekana kupanuka na kuwa maeneo ya udhibiti ambayo kwa kawaida yanasimamiwa na serikali.
Lengo lake lilikuwa limekuja kwa sababu ya kufundisha wapagazi Kiingereza na customer care. Na mwanzoni katika ofisi yao wameweka mabango kweli kwamba wanafanya kazi hiyo, na ni kazi ambayo hatujawahi kuiona ikianza, kwa sababu naifahamu toka mwanzo hiyo kazi haijaifanyika ya kufundisha porters Kiingereza. Mwisho wa siku ikawa inaagiza vifaa alafu wanasema wataigawa kwa porters. Hicho pia kikawa kitendawili kwamba ikawa inafanya kazi ya kuazimisha, porters wanaazimishana nguo, wanarejesha, inafuliwa hivyo.
Usambazaji huu umeibua hasira miongoni mwa waendeshaji wa biashara ya utalii wa ndani ambao wanahoji uwepo wa makampuni ya kigeni unakinzana na sheria ya utalii ya Tanzania ya mwaka 2008 ambayo inaagiza kuwa shughuli za kupanda mlima ziwe za waendeshaji wa ndani pekee.
Kadiri muda unavyoenda inaleta mkanganyiko kwenye taasisi ambazo zimesajiliwa kisheria kwa kusimamia porters. Wao wanafanya vikao na tour operators ambao wao ndio wanachama wao. Sasa sisi tuna porters kama wanachama wetu. Wao wana tour operator ambao wanasema ndio wanachama wao.
Lakini wanafanya mikutano na porters ambao sisi ndio tunawapa IDs. Sasa maelekezo inayotoka hapo kwao hatujui yanafuata sheria ipi, kwa sababu usajili wao haina utaratibu wote wa namna ya kuelekeza porters namna ya kufanya kazi. Sisi ndio tunao. Na vikao hivyo hatuhudhurii sisi kwa sababu hawatujulishi kutafanyika nini. Sasa tunachokipata kule kwenye vikao vya jumla ni maelekezo ya KPAP, kwamba porters wale wanakuja na maelekezo ya KPAP ambayo sio taratibu kabisa.
Tumepiga hodi ofisi za KPAP na kukutana na afisa mtendaji mkuu wake Kelvin Salla, na hapa akatetea jukumu la shirika kwa maana ya KPAP, akieleza kuwa limelenga katika kukuza utalii unaowajibika na kusaidia makampuni ambayo yanakidhi vigezo kwa kuyaidhinisha.
Sasa mambo haya ni ya kawaida tu, yaani ukiangalia serikali na maagizo yake, na kwa maana kwamba sheria na kwa maana taratibu za utalii, kwa maana ya mfano KINAPA wana sera zao. KINAPA wanasema mfano usiingie na plastiki, usitupe uchafu mlimani. Sisi tunachokifanya na kampuni hizi tunashirikiana kutoa elimu hiyo kwenye upande wa mazingira. Tunatoa madarasa kwa hawa wapanda mlima, kuwajengea uwezo kwa maana ya kwamba namna gani sahihi za kutunza mazingira. Hicho ndio tunachokifanya. Kuhusu orodha hiyo, narudia tena, utalii endelevu ni utalii ambao unajali jamii ama wale ambao wapo jamii iliyozunguka destination, na inajali mazingira na vitu vingine. Hamna sehemu yoyote ambayo tunasema mtalii asipande na kampuni fulani. Hamna sehemu yoyote tunasema hivyo.
Kevin anasema makampuni ya kigeni yaliyoorodheshwa kwenye tovuti yao ni washirika wa makampuni ya ndani ya Tanzania yaliyoidhinishwa, hivyo kuendana na lengo la KPAP la kukuza desturi ya utalii zinazowajibika, na kwamba KPAP haishiriki katika kampeni za uuzaji au matangazo katika biashara ya utalii.
Sasa tufanye udhibiti. Monitoring and evaluations inafanyika nchi nzima, sehemu yote ni monitoring and evaluation, si ndio? Usimamizi na nini, ndicho tunachokifanya tu, na ni sehemu ndogo ya mradi wetu. Kama nilivyosema, kazi ikipanda mlimani, kunakuwa na kijana ambayo kampuni ile, mlengo wa kampuni husika amekubali kuwa na mtu wa kusimamia, kuangalia kazi yake, mtu ambaye ni neutral, ili anachokisema kitimie. Hicho ndio tunachokifanya. Lakini hatuna udhibiti. Kama unaosema neno udhibiti, kama naelewa maana yake, hatufanyi hivyo. Sisi sio TBS. Hatufanyi hivyo, sio udhibiti. Cha msingi tunasimamia zile kazi kulingana na kampuni zinavyokubaliana kutimiza malengo yao yale, ili wanavyoambia wageni wao kwamba tunakupa A, B na C, yawe kweli wanafanya wanachokisema. Kile tunachokifanya.
Mzozo unaoendelea unaonyesha mvutano unaokuwa kati ya mashirika ya ndani na nje ya nchi ndani ya sekta ya utalii nchini Tanzania. Wakati mjadala ukiendelea, mustakabali wa wapagazi wa Kilimanjaro na tasnia ya utalii wa ndani unaonekana kuning'inia. Dickson Busagaga, Clouds TV, Moshi.